Simu zinaongea. Google inafanya nini? Inaongea. Mo ndio tajiri namba 1 East Africa. GSM hata ukiingia kwenye 10 bora hayumo. Umeelewa eh? Hakuna tajiri ambaye anamiliki kiwanda cha magodoro. Wewe hujanunua godoro una miaka mingapi sasa? Umeelewa eh? Umepata jibu eh? Hata hapa tukiwauliza hapa, jamani, unanunua godoro kila mwaka? Kila mwaka unanunua godoro?
Mimi nanunua kila
Sasa wewe godoro mpaka aliishe leo. Hakuna tajiri anayenunua godoro. Anayemiliki kiwanda cha magodoro, tajiri huyo hayupo. Mo anamiliki trilioni 9. Mimi naongea kwa fact. Sawa? What I told the people, sawa, by fact. Umeelewa? Mimi naongea kwa fact. Sasa kama unabishana na fact, njoo na fact. Ukigoogle sasa hivi tajiri namba 1 East Africa ni Mo. GSM hayupo hata namba 10. Kwa hiyo huwezi ukamiliki mchezaji mkubwa kama nani? Kama Chama. Au mchezaji kama Kizumbi, yani Katumbi anaweza kumuuzia nani engineer mchezaji. Kwanza hawana historia hiyo, yani TP Mazembe kuuza mchezaji. Huyo Deokanda hapa alikuja kashanyorodoka. Kaja majeruhi, lakini tumepewa kwa mkopo sisi. Tumemtibu hapa kapelekwa South Africa, katibiwa si Uturuki. Kaja hapa alivyowaka tu amekuja amebeba mchezaji wao. Chiko Ushindi muulize alimnunua. Si aliletwa kwa mkopo hapa msimu mmoja kaondoka. Umeelewa? Yaani hawa labda wale wachezaji wa kuokota okota kama kipindi kile walivyookota okota kule ndio waende wakafanya nini wakaokota. Lakini sio Mayele. Yanga inatumika kama display. Wachezaji wanaletwa kwa mkopo, wanacheza, wakishaonekana watu wanachukua wanaenda kufanya biashara. Umeelewa? Watu wanaenda kufanya nini? Kufanya biashara. Yaani kwa mikataba yao wale wa Kongo inaitwa contranyo. Unajua maana neno contranyo? Anaweza akajua contranyo ni nini? Shule kwanza mashabiki wa Yanga wakwenda. Umeelewa? Hey, kwani naongopa? Hey, katiba si darasa 7. Sasa mimi si unasikia ninavyoongea hapa? Mimi sasa hivi naweza nikabadilika hata lugha sasa hivi tusielewane hapa. Uwezo huo nao. I know how to speak. So tell him to speak like me what I speak.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.